Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na tukisoma ndugu Waislamu katika kitabu cha Ilal Sharai cha Sheikh wetu Sheikh Saduq, ukurasa wa 205 kwa mfano, kuna riwaya nyingi tu hapa. Anasema katika riwaya ya 9 iliyoko katika ukurasa wa 205, tukiacha kusoma sanadi zake, qala Rasulullah, Mtume alisema, an Abi Jaafar alayhi salam, qala Rasulullah li amir almu'minin, Mtume alimwambia amir almu'minin, uktub ma amli alayka, andika ninayo kupa imla. Kaendelea kusema, ya nabiyullah, au takhafu alayya nisyan, au takhafu alayya nisyan, unaogopa nisije nikasahau? Faqala lastu akhafu alayka nisyan, siogopi kwamba utasahau. Waqad da'awtu Allahu laka an yahfadhuka wala yunsiyaka walakin uktub li shurakaika, nimemwomba Mwenyezi Mungu asikusahaulishe na akupe hifdhi. Ukisema haya kwamba Mwenyezi Mungu alimwombea Abu Huraira asisahau, wanakubali, lakini ukisema Mwenyezi Mungu alimwombea Ali asisahau, utakuta maadui wa Ahlul Bait alayhim salam waliojivika ngozi ya kondoo kujifanya kwamba wao ni Ahlus Sunna wal Jamaa, wanasema kwamba nyinyi Mashia mnamfanya Ali anakuwa ni Mungu kwamba hasahau. Naam, wakati wanasahau kwamba Abu Huraira akaombewa ati asisahau na kwamba alikuwa hifdhi yake ni kubwa sana. Kwa hivyo akaambiwa awaandikie maimamu ambao wengine. Faqultu wa min shurakai ya nabiyullah, nani hao shurakai fil imama, nani hao watakokuwa washirika wangu katika uimamu? Qala al-a'immatu min wildika bihim tusqa ummati, maimamu watatoka kwenye watoto wako, kizazi chako, na kutokana na wao umati wangu utapata baraka. Tusqa ummati alghaitha, hata mvua baraka zitatoka kwa ajili ya hao. Wabihim yustajabu duauhum, na kwa wao dua zao zitakubaliwa kwa baraka zao. Wabihim yasrifu Allahu anhu albala, na Mwenyezi Mungu atawaondolea balaa kutokana na wao. Wabihim tanzilu rahma, na kutokana na wao rehema zitashuka katika umati huu, minas samai, kutoka mbinguni. Wa hadha awwaluhum wa auma ila alhasani, wa kwanza atakaye kushirikiana na wewe katika uimamu ni Alhasanu. Kwa hivyo uimamu wa Imamu Hasan kapewa na Mtume bwana. Mashia hakumpa uimamu Ali wala Alhasan. Acheni kuwasemea uongo Mashia. Thumma auma biyadihi ila Alhusain, kisha akaelekeza mkono wake kwa Imamu Husain alayhi salam. Nani huyo? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Thumma qala, kisha akasema, al-a'immatu min wuldihi, maimamu watatoka kwenye kizazi chake. Kwa hivyo ni Mtume aliyemwashiria Imamu Hussein na akasema kwa maimamu watatokana na kizazi chake, sio Mashia. Kwa hivyo huyu Moroni kama nilivyosema ni ngedere, anajitekenya mwenyewe, anacheka mwenyewe. Ama katika riwaya ya 9 katika kitabu hichi hichi cha Ilal Sharai cha Sheikh wetu Sheikh Saduq, anasema katika riwaya inayosema kwamba an Yunus bin Abdurrahman an Abi Fakhita an Abi Abdullah Sadiq alayhi salam qala la takunu al-imamatu fi akhwaini ba'da al-Hasan wal Husain, haitawezekana kwa uimamu kuwa na ndugu wawili baada ya nani? Baina ya Imamu al-Hasan na Imam Hussein. Wa hiya jariyatun fil aqabi fi uqbil Husain, na itapita kwenye nini? Kwenye migongo ya Imam Hussein, katika kizazi aqbu ya Imam Hussein ndio watakaodhuria ya Imam Hussein ndio watakaotoa maimamu. Huyo bwana nadhani kwamba kila mtu akiwa Ahlul Bait anastahiki kuwa imamu. Sasa maimamu hawa watakuwa ngapi ya Rabbi? Ndio tukasema Moroni ana akili za ngedere. Naam. Ama katika riwaya ya 10 anasema hadathana Ali bin Ahmad bin Abdullah al-Burqi an abihi, inaendelea mpaka riwaya inafika kwa huyu aliyemuuliza Imam Ridha an Muhammad bin Abi Yaqub al-Balkhi qala sa'altu Aba al-Hasan ar-Ridha, nilimuuliza Imam Ridha alayhi salam, qultu lahu, nikamwambia li ayi illatin sarat al-imamatu fi wuldi al-Husayn duna wuldi al-Hasan, wa ila gani uimamu umekuja katika mgongo wa watoto wa nani? Wa Imam Hussein na sio watoto wa Imam Hassan. Hapa ndiyo Moroni anabwetua midomo yao, mawahabi wanabwetua midomo yao, wanasema kwa Mashia wanampenda Imam Hussein zaidi kuliko Al-Hasan na wamemnyima uimamu. Ya Rabbi, Mashia hawana uwezo wa kumnyima uimamu mtu yoyote. Maimamu wenyewe ndio wanavyosema, hao watoto wa Hasan na Hussein wanasema haya. Naam, qala, anasema Imam Ridha, lianna Allah ja'alaha fi wuldi al-Hussein, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye mwenyewe aliyeweka uimamu huo kwenye migongo Kwenye mgongo wa Imam Hussein. Walam yaj'alha fi wuldi al-Hasan, na hakujalia katika watoto wa Imam Hassan. Wallahu la yusalu amma yaf'al, na Mwenyezi Mungu haulizwi kile alichokifanya. Sasa pamoja na kuwapa jawabu zote hizi ambazo zimo katika vitabu sahihi vya Kishia, atakuja kubwatua mdomo wake ambao bila dalili anasema tu kwa Mashia wamewafanya watoto wa Hussein tu peke yao kwa ndio maimamu, bila dalili, anajisemea tu yeye. Sasa humu ndani katika ukumbi huu sidhani kama kuna wapumbavu kiasi hiki ambacho utawaambia maneno bila dalili wakayaamini. Ndio tukasema nyinyi hamfai hata kujadiliana na nyinyi, lakini tutakufanyeni muwe ni ubao wa kufundishia wengine insha Allah. Naam. Baada ya kusikiliza yote hayo kama ilivyoelezwa katika kitabu cha Ilalu Sharai cha Sheikh wetu Sheikh Saduq, Imam Hassan tena anasema maneno yake katika kitabu cha Al-Ihtijaj cha Imam Tabarasi, anasema hivi: fi kalami lahu ma'a Zaidi bin Wahbi al-Jahni, alikuwa akizungumza na huyu Zaid bin Wahbi bin Jahni, asema wallahi Imam al-Hasan, li an akhudhu min Muawiyata ahda, na hapa kwa Mungu mimi kuchukua ahadi, kuahidiana na Muawiya, ahda sio bai'a. Maana yake akili za mawahabi ni akili za ngedere, hazifahamu nini maana ya ahad, hawafahamu nini maana ya bai'a. Wao kazi yao ni kubwatua midomo tu. Kwa hivyo Imam Hassan anasema na hapa kwa Mungu kuchukua ahadi baina yangu mimi na Muawiya, naona ahadan ahqinu bihi dami, kuisalimisha damu yangu, wa amunu bihi fi ahli khairun, na kuwaweka katika amani kizazi changu ni bora zaidi min an yaktuluni, kuliko kuja kuniua. Hata mbele ya Mwenyezi Mungu, shekhe, Mwenyezi Mungu anasema wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijiingize kwa mikono yenu kwenye hilaki, destruction. Kwa hivyo Imam Hassan alikuwa anafata hapa Qur'an al-Karim. Haina maana kwamba kupambana na Muawiya kivita pia ni kinyume na Qur'ani, bali unaangalia wepesi wako na uzito wako. Kwa hivyo Imam aliona bora kufanyiana naye ahadi, damu yake kasalimika na damu ya kizazi chake kasalimika kuliko kuuliwa, kwa sababu sidhani kama alikuwa na uwezo wa kupambana na Muawiya kwa wakati ule. Maneno haya yameelezwa katika kitabu cha Al-Ihtijaj cha Imam Tabarasi. Naam, sasa tuendelee tuone Imam Hassan alayhi salam alisema nini juu ya suluhu yake na Muawiya, sio juu ya bai'a yake na Muawiya kama Moroni anavyotaka ieleweke kimakosa. Yeye anazungumza makosa, halafu anataka watu waamini kwamba kweli imamu wa Kishia amemwachia ukhalifa Muawiya. Hili ni jambo la ajabu sana, lakini tusome nini maimamu wetu wamesema hayo katika vitabu vyetu, sio katika mdomo wa Moroni. Naam, katika kitabu cha Al-Ihtijaj ukurasa wa 7 juzuu ya pili, kuna riwaya ndefu hapa inasema hivi: عن حنان بن سدير عن أبيه السدير عن أبيه عن أبي سعيد العقيسي قال لما صالح الحسن بن علي بن أبي طالب معاوية بن أبي سفيان, alipofanya sulhu Imam Hassan bin Ali yeye pamoja na Muawiya, sio alipompa bai'a. Naam, na hata kama alimpa bai'a, hiyo bai'a haikumaanisha kwamba Imam alimtambua Muawiya kwamba ni imamu wake. Yale yaliyoko katika moyo ni muhimu zaidi. Unaweza mtu kwa mfano hukumchagua rais lakini unaishi, naona wewe hukumchagua rais, humtambui kwamba ni rais, naona, lakini kwa sababu amechukua madaraka kwa nguvu, amekunyang'anya kwa nguvu, ametaka kukuua, kwa hivyo unafanya sulhu na yeye, naona. Kwa hivyo ilikuwa ni sulhu na sio bai'a. Naam. Kwa hivyo hii riwaya inataja neno bai'a, lakini tuangalie, je, bai'a inakuwa na maneno kama haya ambayo imamu mwenyewe ameyasema? Ndio wengine kina Moroni wakija katika vitabu kama hivi wakaona kwamba falamahu ba'dhuhum ala bai'atihi, naona wakamlaumu baadhi ya watu kutokana na bai'a yake. Faqala waihakum, hawakujua kwamba hii ilikuwa ni sulhu. Ma tadruna ma amiltu, mnajua haya niliyoyafanya. Wallahi lalladhi amiltu li shi'ati, haya niliyoyafanya kwa mashia yangu, kwa mafuasi wangu, khairu, ni bora zaidi, mimma talaat alayhi shams, kuliko yote yaliyoangaziwa na jua, au gharabat, au yaliyotuliwa na jua. Ala taalamuna anni imamakum, kwani hamjui kwamba mimi ni imamu wenu? Imamu bado anadai kwamba yeye ni imamu wa wafuasi wake. Kwa hivyo hii ilikuwa bai'a gani sasa? Isipokuwa kwa mtu ambaye ana akili ya ngedere ataona kwamba hii ni bai'a. Kisha imamu akawaambia wafuasi wake, wa muftaradhu ta'ati alaikum, kwamba mimi taa yangu kunitii kwenu nyinyi ni faradhun. Sasa ikiwa anawaambia wafuasi wake Kwamba nyinyi mnatakiwa mnitii mimi na kutiini kwenu ni faradhi. Je, aliutoa imamu wake kumpa Muawiya? Wa ahadu sayyidi shababi aljanna, mimi ni mmoja katika wale ambao ni mabwana wa mabarobaro wa peponi. Binassi min rasulillahi alayya, kwa nasi ya mtume juu yangu mimi. Qalu bala, wote wakasema ndiyo, twajua hayo. Qala ama alimtu anna alkhidra lamma khariqa as-safinata wa aqama aljidara wa qatala alghulama kana dhalika saghtan li Musa bin Umran, kwani hamjui kwamba Khidri alayhi salam, Nabii Khidri alipoiharibu jahazi, wa aqama aljidara, na akajenga ukuta, wa qatala alghulama, na akamuua yule kijana, kana dhalika saghtan li Musa, huoni kwamba Musa alikasirika? Nabii Musa alikasirika. Idh khafiya alayhi wajha alhikmata fi dhalik, Musa alikasirika, alighadhibika kwa sababu alikuwa hajui yale yaliyojificha, hikma ya yale ambayo ameyatenda Khidri alayhi salam. Kwa hivyo Imamu Hasan alayhi salam anataka kuambia watu wenye akili kama za Moroni kwamba nyinyi hamjui hikma ya mimi kufanya sulhu na Muawiya, na hata hiyo hikma ya kutoa bai'a kwa Muawiya hamjui hikma yake. Haikuwa bai'a, ilikuwa ni kunusuru damu za Waislamu, ilikuwa ni kunusuru roho yake Imam Hasan. Hawa ni maadui wa Uislamu, ni maadui wa Ahlul Bait alayhi salam, ni manasibi kama alivyokuwa Moroni, na ni lazima kuwaogopa tu kama hawa. Hawana la kuzungumza isipokuwa Imam Hasan we, Imam Ali we, Ahlul Bait we, Ahlul Bait we. Tena wanatovukia adabu Ahlul Bait alayhi salam kwa nia ya kuwatetea Ahlul Bait, lakini wanatovukia adabu. Sasa unapomuona mtu hana la kusema zaidi ya haya, kwa nini usende katika vitabu vya Kishia? Imamu anasema wazi wazi kwamba hamjui hekima ya yale aliyoyafanya, haikuwa bai'a. Naam, wa kana dhalika inda Allah ta'ala dhakarahu hikmatan wa sawaban. Lakini ilikuwa mbele ya Mwenyezi Mungu, ilikuwa ni hikma na sawabu na jambo la kweli, ni sawa tu. Hata ukimuona imamu kampa bai'a Muawiya, mtu kama Muawiya katika hali ile, basi ni sawa tu, haina maana kwamba kamfanya kuwa ni khalifa, hapana, au kachukua imamu wake kampa Muawiya, hapana. Uimamu sio wa Hasan, uimamu kapewa na Mwenyezi Mungu na Mtume, hawezi kuuvua kampa Muawiya. Muawiya atakuwa ni vile vile tu, hadhi yake ile ile, hawezi kuwa na hadhi Imam Hasan, mnajisumbua bure. Imamu akaendelea kusema, amma alimtu annahu ma minna ahadun illa wayakaa fi unqi bai'atu li taghiyati zamanihi illa alqa'imu alladhi yusalli khalfahu ruhullah Isa ibn Maryam. Naam, kwani hamjui kwamba hakuna yote katika sisi isipokuwa lazima aweke bai'a kwa taghia? Unaona? Sasa ikiwa taghia unampa bai'a, ujue kwa sababu kuna dhurufu fulani bwana. Pamoja na kwamba faman yakfuru bitaghut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati alwuthqa. Sasa pamoja na hayo, Imam anajuzisha kwamba unaweza kumpa bai'a taghiyati zamanika ikiwa imebidi hayo. Haya ndio mambo ambayo mwenye akili ya ngedere ya kima hawezi kufahamu haya, illa alqaim, isipokuwa Imam alqaim almahdi alayhi salam, ambaye atasali nyuma yake ruhullahi Isa ibn Maryama. Fa inna Allaha yakhfi wiladatihi wa yughayyibu shakhsahu lialla yakunu li ahadin fi unqihi bay'at idha kharaja. Mwenyezi Mungu ndiyo ameficha mazazi yake, wiladatahu, na mazazi yake, wa yughayyibu shakhsahu, na atamghibisha shakhsia yake, atakuwa haonekani. Kwa nini? Lialla yakun li ahadin fi unqihi bai'a, asije akawa na bai'a katika shingo yake ya mtu yoyote atakapotoka. Kwa hivyo huyu hatolazimishwa na taghia na dhalim yoyote. Mtu ambaye amelazimishwa na dhalim kutoa bai'a, hata akitoa bai'a, ile bai'a inakuwa ni bai'a, sio bai'a ya haki, ni batil, na haina maana kwamba imam ndiyo anamfanya yule taghia kwamba yeye ni imam kama anavyodhani Moroni. Dhalika tasi' min wuldi akhi al-Hussein, huyo atakuwa ni wa tisa katika kizazi cha ndugu yangu Hussein alayhi salam. Haya maneno anasema Imam Hassan. Oh, nyinyi watoto wa Hassan sijui mnawakataa, hamkuwafanya kuwa makhalifa. Sisi hatufanyi watu kuwa makhalifa. Makhalifa wanafanywa na mtume mwenyewe, makhalifa wanafanywa na maimamu wenyewe kwa riwaya ambazo wanazo kutoka kwa babu yao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kama anavyoshuhudia haya Imam Hassan alayhi salam yeye mwenyewe kwamba huyo atakuwa ni kizazi mtoto wa tisa wa nani? Wa Hussein alayhi salam, ibnu sayyidatil ima yutilu Allahu Umrahu fi ghaibatihi, Mwenyezi Mungu atarefusha umri wake katika wakati wa ghaiba yake. Thumma yudhhiruhu biqudratihi, kisha atamleta kwa kudra yake, atamdhihirisha kwa kudra yake. Fi surati shab, katika sura ya kijana, duna 40 sana, kabla ya kufikia miaka 40 ya umri wake. Dhalika liya'lama anna Allaha ala kulli shay'in qadir, au liyu'lam, hayo lazima ijulikane kwa Mwenyezi Mungu, yeye ni muweza wa kila jambo. Kwa hivyo hiyo ndiyo sababu iliyomfanya Imam, na sababu nyingine ambazo zimetajwa katika kitabu hiki cha Al-Ihtijaj ilizomfanya Imam kufanya sulhu na Muawiya. Naam. Ama katika riwaya nyingine, an Zaid bin Wahab al-Jahni qal lamma tu'ina al-Hasan bin Ali bil Madain ataituhu wa huwa mutawajja. Alipo chomwa Imam Hassan, aliwahi kuchomwa upanga alipokuwa katika mji wa Madain na katika na makhawariji hao. Ataituhu wa huwa mutawajja, nilikuja hali akiwa ana maumivu kumwangalia. Faqultu ma tara ya ibn Rasulillah fa inna an-nasa mutahayyirun, huoni ewe mtoto wa Mtume, kwani watu mutahayyirun, hawajui nini kinachoendelea, hawajui wafanye nini. Faqala ara wallahi anna Muawiya khairun li min haula yazumuna annahum li shia, wallahi najua kwa Muawiya ni bora zaidi kwangu mimi kuliko wale ambao wanadhani kwamba ni mashia wangu. Hao walikuwa ni katika makhawarij. Ndio Imamu anasema wale ambao wanadhani, ingekuwa ni shia wake angesema khairun li min shi'ati, la, hapana, alisema yazumuna, wanadhani kwamba wao ni mashia wangu. Ibtaghau qatli, walitaka kuniua. Wantahabu thiqli, na wamechukua mpaka mali zangu, akhadhu mali. Wallahi la in akhudha min Muawiya ahada. Kutokana na hali hii sasa, ikiwa kumetokezea makhawariji waasi katika kikosi chake wakataka kumuua imamu, katika hali kama hii ndio imamu anasema, na hapo kwa Mungu kuchukua ahadi na Muawiya, damu yangu roho yangu ikasalimika, wa uminu bihi fi ahli, na nikawasalimisha kizazi changu watoto wangu, khairu min an yaktuluni, bora zaidi kuliko Muawiya kuja akaniua mimi. Fatadhi'u ahla baiti wa ahli, wakapotea wote ahlu baiti zangu na jamaa zangu. Wallahi law qataltu Muawiya liakhudhu bi'unqi hatta yadfa'uni ilayhi sulman, wallahi la in usalimuhu wa ana azizun khairu min an yaqtuluni wa ana asir. Unaona Imam anasema wa an yamunnu alayya fayakunu sunnatan ala bani Hashim akhir ad-dahr, wa li Muawiyah la yazalu yamunnu biha wa aqibahu ala al-hayy minna wal mayyit. Imamu anaendelea kuzungumza habari hizi kutokana na hali aliyokuwa nayo kwamba kupambana na Muawiya, akaja akachukua shingo yangu, naam, mpaka akanipeleka huko anakotaka kunipeleka. Ni bora zaidi kwangu mimi kufanya usalimu huu, na mimi nikiwa akanilazimisha kwamba nisalimu amri, ni bora mimi kufanya naye amani nikiwa katika hali ya aziz na nguvu, kuliko kuja akaniua, yaktuluni wa ana asir, akaniua hali ya kuwa mimi ni mateka wake. Au yamunnu alayya fayakunu sunnata ala bani Hashim, au akaniachia ikawa ni sunna kwa Bani Hashim kutekwa na kuachiwa. Yani haya anazungumza Imam katika hali ya masikitiko na katika hali ya kueleza ile hali ambayo alipambana nayo, sio katika hali ya kutambua ukhalifa wa Muawiya au kuchukua uimamu wake akamvika Muawiya kama anavyodhani Moroni au kama anavyotaka Moroni Waislamu waelewe. Nikutakieni kila la kheri. Mmeshuhudia haya tunayosema kwa vitabu, na tumeweka vitabu kumbini na tutaendelea kuweka ushahidi katika kila sehemu tunayoieleza katika mada hii inshallah. Nikutakieni kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kama kuna masuala yoyote katika haya tuliyoyasema tunayakaribisha inshallah ukumbini. Wala minni jazilu shukru, wassalamu alaikum.